Ni kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Simba Sports Club dhidi ya Ruvu Shooting, na hapa niko na msemaji wa Ruvu Shooting Masau Bwire aweze kutuambia ni kwa namna gani wameweza kujiandaa kwenda kuvaana na Simba Sports Club. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga na hii ni Mpenja TV. Masau Bwire, habari yako?
Salama kabisa, habari ya jioni ya leo.
Salama, namshukuru Mwenyezi Mungu, naona mambo yako vizuri.
Kwa kweli tuko vizuri sana, tuko vizuri kuliko kawaida. Tuna furaha, tuna raha, tuna amani kuelekea mchezo huu dhidi ya Simba Sports Club, uwanja wa Benjamin Mkapa, sisi tukiwa wageni wa klabu hiyo.
Mmetoka kucheza na Young Africans Sports Club, mchezo ambao ulikuwa mgumu, performance ilikuwa ni nzuri sana, lakini pia mnakuja kukutana na Simba Sports Club, ni muda mfupi hapa maandalizi. Je, hakuna pressure yoyote kuelekea mchezo huo?
Ya, ni kweli ukiangalia safari ilikuwa ndefu kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam na tumetumia usafiri wa barabara. Actually tumepumzika tu ni siku moja ya leo, alafu kesho tunaingia uwanjani na mchezo mgumu. Tunakutana na timu ambayo bado ina matumaini kwamba huenda ikampita yule ambaye anaongoza na pengine ikawa bingwa kama ikiwezekana. Na yote haya sisi tunasema ni mapenzi ya Mungu, lakini kwa namna tulivyojiandaa, kwa namna tulivyojipanga, kwa mara nyingine tunataka tushangaze umma wa Watanzania. Unapokutana na Simba, unapokutana na Yanga na ukaperform vizuri, ubora wako unaonekana. Watanzania wanaamini kwamba Simba na Yanga ndizo timu ambazo huwa zinapata matokeo chanya kwa kila timu wanayocheza nayo. Sasa sisi tunataka tu prove wrong kwamba hicho sicho. Ubora wako, maandalizi yako, matayarisho yako ndiyo yatakayokupatia ushindi katika mchezo unaokwenda kucheza. Simba tunawaheshimu. Ni moja ya timu nzuri, timu bora, imeshiriki mashindano makubwa makubwa ya kimataifa, si tu kushiriki kitoto kitoto, imeshiriki na imefanya vyema. Imekutana na timu vigogo Afrika na ikatoboa, ikapata ushindi, japo haikuendelea kufika huko ilikotaraji kufika hatua ya nusu fainali ya Federation, lakini ilichokifanya dunia imeona na imekubali kwamba wanao uwezo. Sasa katika sifa hizo walizonazo, ndipo hapo sisi tunataka tuanzie kwamba pamoja na kujinadi, pamoja na kuonekana kwamba ninyi ni bora katika kucheza soka, tunajua na tunitambua hilo, lakini wapo wengine ambao ni bora kuliko ninyi, ila hawajapata tu nafasi ya kufika huko mlikofika, pengine kwa changamoto za kawaida zilizopo, lakini kivinginevyo wanaweza wakafanya vyema. Sasa ili hilo litimie, ni pale tunapokwenda kupata matokeo chanya dhidi ya Simba Sports Club. Vijana wetu wameahidi ile kasi uliyoiona wakicheza, wakiwapigisha kwata Young Africans, wakaangaika, wakapoteana, hao wakutetema. Tunataka tuzidishe mara mbili ya hapo. Kwa hiyo Simba wanakwenda kukutana na mziki mzito sana. Mziki mzito ambao ninaamini watasimuliana baadaye, lakini tayari ndani ya dakika 90 wakiwa wamekwisha umia na kupoteana.
Masau, kwa namna ambavyo umeweza kuzungumza kwamba kile ambacho mmekionyesha kwa Young Africans Sports Club mtakwenda kuonyesha maradufu kwa Simba Sports Club, na kuna watu ambao mpaka sasa hivi wanajiuliza, wanasema kwamba kutokana na usafiri vile ambavyo mmesafiri siku chache, na umekiri umesema kwamba ni siku moja tu ambao umefanya mazoezi kwenda kuvaana na Simba Sports Club. Wanasema je, kwa hiki ambacho Masau unasema performance itakuwa ni ya juu zaidi, itawezekana?
Ya, unajua ukishajipa majukumu na ukataka jambo lako lifanikiwe, tuna jambo letu sio lile la mama, sisi tuna jambo letu dhidi ya Simba Sports Club. Ninaamini na nina hakika kwamba vijana wanajua ni nini tunachokihitaji. Vijana wanajua wafanye nini tukipate hicho tunachokihitaji.
Kwa hiyo ni kwenda kupambana mwanzo mwisho. Na mchezo wa kesho ni mchezo ambao unakwenda kutupa heshima nyingine kubwa zaidi katika soka la Tanzania. Hawataamini wa Tanzania. Hawataamini Simba Sports Club. PTK plus Fukunyua wanakwenda kukutana nayo mbashara. Wanakwenda kuonana nayo mbashara. Watakimbizwa sana. Watakimbizwa sana. Na dakika 90 zitaleta makubwa ndani ya kikosi chetu cha Ruvu Shooting. Tunataka tuwaaminishe Watanzania na waamini kweli kwamba Ruvu Shooting kwa sasa hivi ni timu bora pengine kuliko timu nyingine yeyote katika ligi ya Tanzania msimu huu wa 2021. Mimi nisiseme sana, lakini niwaeleze tu kwamba Simba wajiandae, Simba wajipange, mashabiki wake wawe tayari kuyapokea matokeo ambayo yanakwenda kutokea baada ya dakika 90. Wale wenye kuzilai ovyo ovyo wajizuie. Wale ambao roho zao ni nyepesi, wanataka kuona tu Simba ikipata matokeo chanya, basi wasiangalie mpira, waje wasikie tu matokeo. Tusije tukajikuta tunageuka wauaji wa bila kukusudia. Kwa kichapo ambacho tunakwenda kukitembeza, mtu ghafla yuko kwenye runinga anatazama mpira na naona zile moja moja wanazozigawa vijana. Sisi hatuchezi mpira wa kubutua, tunacheza mpira wa akili. Wale watu kutuita Barcelona ya Bongo hawakukosea. Tunataka tuoneshe kweli kwamba sisi ni Barcelona ya Bongo. Kwa hiyo zile pasi za uhakika zitakazokuwa zinapigwa na vijana wetu, kila pasi inaelekezwa pale na inafika kama ilivyokusudiwa. Vijana wanapambana kuhakikisha kwamba kinapatikana kile tunachokihitaji. Kwa mtu wa kawaida, kwa mtu ambaye anaipenda Simba kweli kweli na roho yake ni nyepesi, na msii alale tu mpaka saa 1 za jioni mpira utakapoanza na mpaka pale utakapomalizika, basi ndugu zake waende wamzindue tu, wamwambie kazi imeisha na tayari tumepoteza. Ruvu Shooting, Barcelona ya Bongo wameondoka na pointi zote tatu.
Nimezungumza na Ahmed Ali, nikamwambia bwana Masau Bwire anasema kwa sasa hivi yawezekana Ruvu Shooting ikawa ni klabu bora katika ligi kuu ya NBC na ikiwezekana hata Tanzania bwana, si ndio ligi kuu yenyewe wanashiriki. Akasema bwana, tuangalie kwenye msimamo Ruvu Shooting wako nafasi ya ngapi? Tukaangalia tukawakuta pale mpo nafasi ya 13. Akaniambiaje, kwa mfano ikitokea ligi imesimama sasa hivi Masau atakuwa yuko wapi? Sasa unamwambia nini kuelekea mchezo huu Ahmed Ali?
Kwanza ligi haijasimama, na pili haitokei, haitatokea.
Akasema ikitokea.
Hakuna cha kuifanya ligi isimame. Ajue hivyo kwamba ligi haitasimama, ligi itamalizika, na kesho ni zamu ya kwake yeye, anakutana na hawa wataalamu wataalamu wa kandanda wababe kwa sasa, kwa timu ambazo zinajiona wako juu, na msimamo unaweza ukakuweka hapo, si kwa sababu wewe si bora, ni kwa sababu tu fulani fulani ambazo nadhani wachambuzi wengine wamekuwa wakizielezea pia. Na nitakuja kuzungumza kuhusu kile alichokizungumza Ahmed kuhusiana na kwamba ligi yetu ina ushiriki wa timu dhaifu. Nitalizungumza kwa siku nyingine, lakini hili la leo nieleze tu kwamba sisi kuwepo kule katika nafasi tuliyopo si kwamba sisi si bora, si kwamba sisi hatuna uwezo wa kucheza mpira mzuri na kupata matokeo yaliyochanya kutufikisha hapo tunapotaka kufika. Ni changamoto tu za kawaida katika ligi, changamoto ambazo nimekuwa nikizieleza kila kukicha. Sasa ili kuonesha kwamba sisi ni bora, sisi tunajua kucheza mpira, tuko hapo tu isivyo bahati, kwa sababu ya changamoto kadha wa kadha. Tutakwenda kutoa mfano kwa Simba Sports Club katika mchezo wetu ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, na wao watuheshimu pia kwamba kweli Ruvu Shooting tukiri Ni timu ambayo kwa sasa katika soka la Tanzania ni bora. Umiliki wa mpira juzi kwa wale wananchi inaonesha kabisa kwamba walikuwa wanacheza na timu ya aina gani. Tumemaliza dakika 90 ile ball position tuna 55, wenzetu wana 45. Tumewazidi sana. Kwa hiyo tulistahili kupata huo ushindi ambao pengine kwa namna hiyo iliyotokea tumekoseshwa, lakini kwa hakika tulistahili kupata ushindi na si wa kubahatisha. Ni ushindi uliotokana na uwezo tuliokuwa nao dhidi ya mpinzani wetu. Na nitangulia kusema kwamba tulichokifanya Kigoma kwa Mkapa itakuwa mara mbili ya hapo. Sasa hebu fikiria, mara mbili ya hapo tunawakimbiza watu, watakuwa katika hali gani? Niwaombe tu wa Tanzania waendelee kuiombea Ruvu Shooting. Nashukuru kwamba wapo wadau wengi kwa sasa wanaifuatilia kwa karibu timu yetu hii pendwa, nzuri, bora, yenye kucheza mpira unaowafurahisha na kuwaburudisha, basi ili tufikie malengo tuliyojiwekea, ili tupate ushindi katika mchezo huo ambao tuna hakika kwa ubora tulionao tunakwenda kupata ushindi. Na mimi nishukuru kwamba viongozi wa Ruvu Shooting wamefanya kazi kubwa ya hamasa. Mwenyekiti wa timu Kanali Peter Elias Mnyani amehamasisha vijana, amezungumza nao, lakini pia mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Major General Mabele ametoa hamasa kubwa sana kwa vijana kama mlezi wa timu hii, na anachokisema mkubwa yule, anawaelekeza vijana kwenda kupigana, hakuna wa kuzembea. Ndio sababu nasema kesho Simba Sports Club, kama kuna mtu nyonga zake haziko sawasawa, wasimpange kucheza, kwa sababu mle hatatoka salama. PTK plus kunyua kwa kesho itawayumbisha sana watu uwanjani, itawahangaisha sana uwanjani, itawasumbua sana, na pengine wanaweza wakajikuta wanalala usingizi, kila mmoja anaota kivyake tofauti na alivyofikiria.
Lakini tumeambiwa pia beki wa Simba Sports Club Henock Inonga Baka, kuna upendo atausambaza pale uwanjani, kwa mjipange. Kwa wale washambuliaji wajipange kwa sababu Henock Inonga Baka kesho ataupiga mwingi sana.
Tuna washambuliaji vijana tu wasio na majina, lakini ni hatari sana, ni hatari mno. Na tuna kocha ambaye anajua afanye nini, aelekeze nini kwa yule ambaye anamuona na shida fulani ya kuzuia vijana wake kwenda kutikisa nyavu, na akawawezesha kufanya hivyo. Kwa hiyo wao tunaruhusu, kama sheria zingekuwa zinaruhusu, basi nafasi ya mabeki kule wawaweke wawili wawili, na bado tutapenya tu kuhakikisha kwamba tunaleta athari ndani ya goli lao. Ushindi kwa kesho sisi kwa kweli ni muhimu na ni walazima, labda tu mapenzi ya Mungu, lakini kwa uwezo wa kucheza mpira, kwa namna tulivyojiandaa, tulivyojipanga, hatujaona ni beki yupi pale Simba Sports Club atazuia strikers wetu kwenda kupenya na kutikisa nyavu zao, na hatujaona ni striker gani pale kwa klabu ya Simba Sports Club ambaye atakuja ipenye ngome yetu au apenye mabeki wetu aende kuleta madhara katika nyavu za goli letu. Kwa hiyo tumejipanga katika maeneo hayo yote mawili kwa usahihi na ukamilifu kuhakikisha kwamba tunapeleka madhara langoni mwa Simba Sports Club, lakini tunazuia madhara kuja langoni mwa timu yetu.
Wachezaji majeruhi wanaendeleaje?
Tunashukuru Mungu kwamba hatuna majeruhi wa kutisha. Tutamkosa Rashidi Juma ambaye alipata yellow mbili ikafuatiwa na kadi nyekundu, kwa hiyo mchezo dhidi ya Simba Sports Club hatakuwepo, lakini nafasi yake itazibwa na Maji Mengi ambaye mchezo wa Kigoma hakuwepo, alikuwa majeruhi. Kwa hiyo hakuna ambacho kimeharibika, Hakuna mapungufu ya kusema kwamba tutaathirika kwa sababu mchezaji fulani hayupo. Vijana wetu wote wako vizuri na wako tayari kwa ajili ya kuonesha umahiri na uwezo wao katika kusakata kandanda na kuudhihirishia umma wa Watanzania namna tulivyo bora katika msimu huu wa ligi.
Maliza na washabiki wa Ruvu Shooting.
Mashabiki wote wa Ruvu Shooting, kwanza ni watoe hofu na mashaka. Mchezo wa kesho sisi kwetu ni mwepesi sana. Ni mchezo ambao tunatumaini kubwa kwamba tunakwenda kupata matokeo chanya. Labda iwe tu kama ilivyokuwa kule tulikotoka, lakini vinginevyo ushindi ni mweupe mapema kabisa ndani ya dakika 90. Niwaombe waungane nasi katika maombi, lakini niwaombe pia kwa wale watakaoweza wafike uwanja wa Benjamin Mkapa waje washuhudie mtanange huu, lakini pia wakishamirisha ushindi wetu kwa kuwatia nguvu, kuwatia moyo, kuwashangilia na kuwashabikia vijana wetu watakapokuwa katika mapambano haya.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Ni Masau Bwire, msemaji wa Ruvu Shooting, akiweza kuzungumza namna ambavyo wamejiandaa kwenda kukabiliana na Simba Sports Club kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC ambao utachezwa siku ya Jumapili ya tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2022 majira ya saa 1 za usiku katika dimba la Benjamin Mkapa. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Mpenja TV tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Robi Sportswear, wauzaji wa viatu, GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina ya FAW, lakini pia mashine aina ya XCMG, Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons, Eye Care Technology, wauzaji na watengenezaji wa kompyuta. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote kwa jina hilo hilo tu la Mpenja TV.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.
Oh, in! Wow.